Kweli mimi kama mimi ninampongeza Rais wangu Magufuli. Sijawahi kuona mimi toka nizaliwe kwa maendeleo yanavyoenda kwa kasi kama hivi. Hii ndio kimekuja kwa muda mfupi na ndani ya muda mfupi. Kwa mfano mifereji inasafishwa kwa wakati na maji tunapata kwa wakati. Kwa kweli hapa yani siweki siasa wala kitu chochote, naongea ukweli halisi. Mkulima yoyote au Mtanzania yoyote ananufaika kwa hali iliyopo ya serikali sasa hizi, ni maendeleo ya kasi. Lakini kwa huku kitu kilichonifurahisha sana, tarehe 1 mwezi wa 10 maji tayari ya intake yaliruhusiwa, yaliingia. Kwa watu wengi walipanda mara mbili, ili ukipanda mwezi wa 10 ule mpunga mfupi mwezi wa kwanza unavuna, wakati bei ni nono, ni nzuri. Kwa sasa hiyo ni manufaa makubwa sana, mpaka unapotuona tumepapenda huku sana, na hili bonde tumelipenda sana.
Sisi maji yetu ya hapa tuko huru. Kwa hiyo sisi tunafaidi tunavyotaka wenyewe. Maji ya hapa hakuna limiti, unamwagilia muda unaoutaka, muda wowote, saa yoyote, hakuna anayetubuguzi. Mimi natoa shukrani kwa serikali yangu kwamba kwanza nianze na halmashauri ya wilaya ya Momba. Halmashauri ya Momba mimi naipongeza kwa maana ya kwamba hawa ndio wadau wetu. Wametupa utaratibu mzuri, wametupangia utaratibu mzuri. Tunamwagiliwa, hatusumbuliwi, hatubuguziwi.
Hii skimu mpaka ilipofika hapa imegharimu jumla ya shilingi bilioni 4.3 kwa ajili ya ujenzi wa miundombinu hiyo, likiwepo lile daraja banio na mifereji ambayo inakwenda mashambani. Lakini manufaa makubwa hasa ya skimu hii kwamba kwanza skimu nzima ina hekta zipatazo 5,000, lakini zinazotumika kwa ajili ya kilimo ni hekta 1,500 ambazo ndio tumefanikiwa kuzipima. Na awali kabla hatujafikia kuboresha hii skimu, watu walikuwa nalima kienyeji sana eneo hili, walikuwa wanavuna chini ya tani 2.2, lakini sasa hivi tunakwenda mpaka kwenye tani 5.2 tunavuna mpunga. Lakini skimu hii sio hata Wachitete tu, lakini malengo makubwa ilikuwa zaidi ya wakulima 22,000 waweze kunufaika katika skimu hii, na mpaka sasa hivi zaidi ya wakulima 8,000 wananufaika na skimu hii. Kwa ni matarajio yetu sasa, kwa sababu bado tunaendelea kuomba fedha toka serikali kuweza kusaidia hasa ile miundombinu ya mashamba. Mashamba yetu sasa hivi yanahitaji kufanyiwa ile miundombinu kwamba sasa kama labda wa shamba A yalikuwa yamfikii kwa wakati maji, basi tuweze kufanya sasa yamfikie, kama mkulima mmoja alivyozungumza hapa kwamba hatubuguziwi kwenye kumwagiliwa, ndiyo, lakini si tunataka kisasa zaidi, kwa maana kwamba kama ni magari yanaenda kubeba, mtu ana shamba pembeni, basi gari liweke kufika moja kwa moja kwenye shamba lake kama ni kusafirisha hayo. Mkakati ambao upo pia ni kuchimba eneo hili bwawa kubwa ambao kama reserve, kwamba wakati wa kiangazi ile basi lile bwawa litumike kumwagilia kwa kile kilimo msimu wa pili, kwa sababu lengo sisi wakulima tunataka walime mara mbili kwa zao la mpunga. Kwa ndo mkakati ambao halmashauri inao. Lakini mradi huu kwa mara ya kwanza ulianza mwaka 2004, baadaye ukaenda mvua zikaharibu miundombinu, baadaye kuanzia mwaka 2014 basi matengenezo yakaanza, tumeenda nayo. Lakini 2017 tena tukajenga mifereji ambayo ndo mnaona inapitisha maji sasa hivi kwenda mashambani.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.